Sidhani kama ni nzuri. Sijaona kazi zangu mezani kwangu.
Sikufanikiwa kuimaliza, madam.
Yaani hujafanikiwa kumaliza na bado unaingia ofisini sasa hivi. Bosi wako nimeingia mimi masaa 2 yaliyopita. Hivi nakusubiri wewe kama nani? Tumekuajiri wewe wa nini?
Samahani, madam.
Sitaki lakini yako. Nimekupa maelezo ya Viola, lakini hujatii, si ndio?
Sidhani kama ni vizuri kulumbana mbele ya wafanyakazi. Tena asubuhi asubuhi. Yaani badala ya kufanya kazi tunaanza kulumbana tena. Maya, tu tukaongelee ofisini kwako.
Mimi na yeye tumeachana. Kama na matatizo basi atakuwa ni ya kwake binafsi. Mimi wala hayanihusu.
Mimi sidhani kama Madam Maya analitambua hilo, kwa sababu bado anakupenda sana na hawezi tu kujishusha kuja kukwambia Nelly, I'm sorry, sijui about that. Lakini unavyokuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, kwa hiyo hasira zake zote anazimalizia pale kwake.
Umeona sasa? Haya ndio nataka kuongea muda sio mrefu hapa. Yaani wewe muda wote mke wangu unanifikiria mabaya tu. Jamani, jifunze basi kuniamini.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini
Lili, naenda kula.
Sawa, naweza kukutumia hela kwenye simu kanichukulia chakula kama hutojali, lakini.
Sawa.
Shit. Ameweka password kila faili. Anaficha nini? Au nyaraka za serikali? Huyu naye kaeka password. Itakuwaje?
I say, yani mpaka huu mradi uishe, utakuwa umeshanitoa kilo mwanangu.
Sidhani kama utapungua. Na wakati ukirudi nyumbani unamkuta Happy kashakuandalia maanjumati. Unapungua vipi sasa?
Mwanangu, mbona mimi na wewe tukiwa tunazungumza unamzungumzia sana Happy? Eh? Mbona kama una wivu sana? Basi na wewe mchukue Maya muweke ndani. Alafu uone sasa kama utokula mafaili humo ndani.
Huwezi kujua. Labda anaweza kupika.
Siwezi kukuamini mzee. Labda unithibitishie siku moja uniletee kipotable hapa. Nionje. Hapo naweza ndo nikaamini. Oa. Ngoja kwanza nimtafutie mwanamke wangu kazi bwana. Ah, Bwana Eriki. Naona ndo umetoka kula.
Ndio.
Haraka ya nini kuelekea ndani? Subiri upate upepo kidogo. Kazi zinaweza kusubiri pia.
Sitaki kuwekwa kikangoni kama Viola.
Usijali Bwana Eriki. Hiyo ni serikali ya mpito tu. Inabidi tuivumilie. Na hata hivyo hatujajuana vizuri. Vipi huko ofisi kuu anasemaje?
Nzuri. Kazi ni zile zile tu mpaka mshahara.
Ila tofauti mazingira tu. Nimefika siku moja kule. Ni bonge la ofisi.
Ni pazuri, lakini nimetokea kupapenda zaidi hapa. Kuna makelele, lakini ni bora kuliko kupambana na makelele ya bosi Jerry kila siku.
Aise. Na alivyo mkali yule. Hebu niambie kwanza mwanangu Eriki. Hivi huko hamna nafasi ya usekretari? Maana kuna mtu namjua anachapa kazi vibaya mno. Tunaweza kumweka hapo.
Sijui, lakini usijali, nitaulizia.
Basi mimi nitashukuru sana.
Aya jamani, tuelekeeni ndani. Muda ndio huu. Mr. Alvin, kwani unataka Happy akafanya kazi kule?
Ndiyo, mimi sioni tatizo kwenye hilo.
Lakini unamjua boss Jerry alivyo.
Ni kweli Bwana Neli. Lakini mimi namwamini sana Happy. Ni mwanamke mvumilivu sana.
Ni kweli. Lakini kwa nini usingemtafutia sehemu nyingine?
Tayari ameshatuma maombi. Ila mimi namsaidia tu kutafuta kazi. Labda Mungu afanye miujiza yake apate kazi hapa hapa arudi tena.
Mungu amsaidie tu kwa kweli. Apate kazi kwingine. Na sio kwa boss Jerry. Maana alivyotufanyaga yule mzee. Sina hata amnaye. Alikuja ni kwa muda mfupi tu. Lakini akamuingiza mpaka zoo kwenye ule mchezo, mtoto wa watu jamani.
Upo sahihi kabisa Neli. Nilikuwa nimesahau kabisa.
Angalau usije ukaibiwa ndugu yangu. Unatakiwa kujihami kabisa.
Sasa kuibiwa hilo.
Unawaza nini?
Umerudi kutoka kula?
Ndio.
Na hicho nini? Umebeba mpaka akiba baadaye?
Wala hata sio changu. Ni cha huyo mfanyakazi bora wa ofisi.
Anapenda kukaa ndani huyu. Yaani hata uyoga una afadhali jamani.
Mimi nahisi kuna kitu anaficha watu. Yaani hawa watu ambao ni wapole pole hao. Siwaamini hata kidogo.
Jamani Ana. Hivyo kuna mtu unamwamini kweli?
Sasa hivi najiamini mimi na nafsi yangu tu. Nyie wengine kweli ni zenu huko.
Kweli. Kumwamini mtu ni shida sana. Hasa kama amefanya kitu cha kukuumiza.
Kwa nini? Jufa amekukosea au?
Hapana. Lakini nafsi yangu inajikuta inashindwa kabisa kumwamini. Yaani kila nikimwona ametoka ndani, akili yangu inanijua kabisa ametoka kwa Madam Nice. Na akipotea dakika mbili tu kwenye eneo lake la kazi, akili inanituma kabisa ipo kwa Madam Nice. Yaani ana akili yangu imekaa hai hai, yaani muda wote ipo kwenye security mode. Na hii ndio sababu ya kukataa kabisa sifanye kazi hapa, ili wakujiepushia maradhi. Unajua Ana, hivi viugomvi vidogo vidogo ndio vinavyokosesha amani kabisa katika ndoa. Mwanzo anaanza kukosa furaha na mwisho wa siku wanaachana kabisa. Kwa sababu gani? Unajua hakuna tena uaminifu Ana.
Kwani unahisi bado wako pamoja na wanakudanganya?
Chukua hili faili, ingiza data zote kwenye kompyuta, alafu mpelekee Madam Maya hili faili.
Tena
Unamaanisha nini kusema tena?
unajua nimeanza kuogopa sana tangu anifokea asubuhi.
Sikiliza Viola, yule ni bosi wako, huwezi kuendelea kumwogopa muda wote. Ah, sitaki cha lakini. Shika hili faili, fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, lakini leo tukitoka mapema tunaweza kwenda kwenye miradi yetu ile ya jana.
Sawa, tutawasiliana baada ya muda wa kutoka.
Nitalifanyia kazi. Alafu kuna ile faili ya alinipa ile kijana, niambia nikimaliza nikupe wewe.
Kwani unahisi wako pamoja na wanakudanganya?
Moyo na akili yangu vyote viko vitani. Nafsi inaniambia ananipenda nimsamehe. Akili inaniambia ananidanganya, ataniumiza tena. Yaani basi tu.
Lakini bado unataka kuwa naye.
Nimeolewa Ana, na Geoffrey mume wangu.
Kwa hiyo umemwamini,
Mwenyewe anasema ameachana na anaumia kukaa namshtukia kila muda. Kiukweli nimejisikia vibaya sana.
lakini bado unataka kuwa naye. Namaanisha ndio unatakiwa kumwamini. Unatakiwa kumwamini.
Nimeamua kufanya hivyo. Sintamshtukia tena. Nimeamua kumpa nafasi nyingine. Kuanzia sasa sintamshtukia tena. Nitabaki tu kulia familia yetu.
Labda sio mimi. Yaani mimi mwanaume anichiti. Hata kama avue ngozi, simsamehe, simwamini.
Kama unampenda sana Ana, utamsamehe tu.
Ah, ujinga. Ujinga.
Naona umesahau kwamba ni juzi tu hapa ulikuwa unalia kwa Lazaki.
Hebu usinikumbushe upumbavu. Yaani tunafanya tu maamuzi, lakini tukikumbuka nyuma, mtu unatamani ujichimbie shimo, ujifukie.
Kwanza Alvin karudi na lazima ataanza kufukuzia tena. Mpe nafasi. Kwa dunia hii ya sasa hivi, bora ukae unapopendwa kuliko unapopenda wewe.
Sitaki hata kumsikia.
Imekuwaje?
Sio type yangu. Mimi naenda kazini. Uendelee kupunga upepo.
Haya, uendelea kuisubiria hiyo type yako.
Wewe mlikuwa mnaongea nini na Neli?
Hamna kitu.
Kwa hiyo mimi ni mjinga eh? Yaani nimesikia kabisa mnaongea hapo nasema hamna kitu.
Tulikuwa tunaongea mambo ya kazi tu.
Una uhakika?
Tulizungumzia na mambo binafsi kidogo kuhusu miadi ambayo haikufanikiwa jana.
Unamaanisha nini?
Unajua mimi na Neli jana tulipanga tutoke twende klabu, lakini hatukufanikiwa kwenda. Ni kwa sababu nilikuwa na kazi. Hata hivyo tumepanga twende leo.
Mnaenda leo?
Ndiyo, baada ya kazi.
Kwani wewe na Neli ni wapenzi?
Hapana. Ndio tunaelekea huko. Ila tukifanikiwa kutoka tu leo, naenda kumaliza deal kabisa na mfanya kabisa hayo kwangu.
Fanya kazi yako Viola. Kwanza wewe sio type yake kabisa. Neli hatokutaka. Unajisumbua bure. Unanielewa?
Anamaanisha nini mimi sio type yake?
Eti nitaenda kumaliza dili kabisa na mfanya awe wangu. Pumbavu. Wanacheza na mimi hawa eh?
Halo. Kwema. Kuna nini? Sijajua. Kwa nini unauliza? Nina kazi nyingi sana mume wangu. Sijui kama nitawahi kurudi, lakini nitajitahidi. Sawa. Mbona limeanza kuuma tena? Au stress?
Hivi mmeshapata first structure ya mwanzo?
Ana alikuwa analifanyia kazi.
Tayari nishampelekea Neli akalifanyia kazi.
Natakiwa niliunganishe huku ili kupiga bajeti kamili.
Mimi mwenyewe nalihitaji.
Subiri nikaliangalie.
Ratiba ya wikendi.
Kuhusu nini? Eric jamani, si nilikwambia unipatie muda?
Sisi ni watu wazima Lili. Lakini sawa, nilikuwa nakukumbusha tu, maana ratiba zako hata kula tu ni shida.
Nitakwambia. Sawa?
Sawa, nitasubiri.
Umeniita madam?
Kama uko hapa basi ujue nimekuita.
Sawa. Nakusikiliza.
Vipi kuhusu maendeleo ya mradi wa Mr. Katunzi? Sio wa sasa, unaokuja.
Bado naufanyia kazi.
Nataka nijihakikishie Neli, nafanya kazi na mtu sahihi au nimefanya makosa.
Lakini madam, uliponikabidhi huu mradi, ulikuwa unaamini uwezo wangu wa kazi. Sasa nashindwa kuelewa nini ambacho kimeweza kubadilika labda mpaka unashindwa kuniamini.
Unajua wakati mwingine tunafanya maamuzi mabaya pale tunapokuwa na hasira sana au furaha, muda mwingine ukilewa.
Sikumbuki kama ulikuwa na hasira siku ile. Basi kama utakuwa ulikunywa kiroba, basi wote tunajua ulilewa nini.
Najutia sana ujinga wa kipindi hicho. Tukirudi kwenye kazi, nahitaji nini kinachoendelea.
Basi sawa, acha nikakuletea sasa hivi.
Sio kwa sasa, nina kazi nyingi sana za kufanya. Utaita wakati mwingine.
Sawa.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun.